Karibuni sana kwenye chaneli yangu. So kama wewe ni mgeni, basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare. Naomba ulike video ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia kama wewe unataka kuongea na mimi private, unaweza ukanifollow kwenye Instagram yangu, natumia kwa jina la @granaterosemary, ambao naweza nitakuwa nimeandika hizi hapa chini ya hii video au hapo juu, jaribu kuangalia. Lakini pia kama wewe una nitafuta kwa WhatsApp, guys, situmii WhatsApp. Wengi bado mnakuja mnaniambia naomba namba yako ya WhatsApp, situmii WhatsApp. Anyway, sitaki kupoteza muda, niende moja kwa moja kwenye swali la leo. Maswali ni mengi, na wewe kama una swali unaweza uka comment hapo chini. Usione kama nimechelewa kujibu guys, kwa sababu maswali ni mengi sana, nitakuwa najibu kadri nitakavyokuwa naweza. Lakini basi nisipoteze muda leo, twende moja kwa moja kwenye swali ambalo nataka niweze nikalijibu. Leo linatoka kwa huyu mwenzetu anaitwa Amina kutokea YouTube. Yeye anauliza, je, kama ukitoka na mimba Tanzania? Swali anauliza hivi, je, ukitoka na mimba Tanzania ukaenda nayo Ujerumani kujifungulia mtoto, je, mtoto atapata document ya Ujerumani? Yaani mtoto atakuwa Mjerumani? So guys, nitaenda kujibu kama hivi. Nafikiri anajibu hivi kutokana na experience ya Marekani, kwa sababu Marekani ndio nchi ambayo inaruhusu mtu akijifungua akiwa Marekani, akijifungua mtoto, hata kama baba na mama ni raia wa nchi yoyote ile, lakini mtoto akizaliwa tu kwenye ardhi ya Marekani, huyo mtoto anakuwa Marekani. Yani by nature, yani by kwa kuzaliwa anakuwa mtoto moja kwa moja Marekani. Lakini je, Ujerumani iko hivyo? No. Nope, nope, nope. Yes guys, kwa Ujerumani sheria ziko tofauti. Ujerumani mpaka sasa kwa bahati mbaya hawana hiyo sheria. Ujerumani utakapotoka na mimba yako nchi yoyote ile, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi au wapi, ukaja ukajifungulia mtoto ukiwa Ujerumani, mtoto huyo hatopewa passport ya Ujerumani. Mtoto huyo hatokuwa Mjerumani. Isipokuwa mtoto huyo atafata uraia wa mzazi mmojawapo, atafata uraia ya kutoka mzazi mmojawapo kama hiyo nchi haina uraia pacha, lakini kama wazazi wake ni wa kutoka nchi mbalimbali nyingine ambazo zina uraia pacha, basi mtoto huyo atafata uraia wa wazazi wake. In short. Yes guys. Yani kivipi au namaanisha nini? Namaanisha hivi. Kama mtoto akizaliwa kama baba yake ni Mtanzania labda na Mkenya. Sawa? Wakenya wana uraia pacha, lakini Watanzania tuna uraia pacha. Kwa maana hiyo wazazi wa mtoto wataamua kama huyo mtoto wamtengeneze document za Kenya au za Tanzania. Na hapa amezaliwa Ujerumani. Kwa hiyo mtoto atapewa visa pia, akishazaliwa atapewa visa kulingana na visa wazazi wake. Kama wazazi wake wana visa labda ya miaka 3, mtoto huyo pia atapewa visa ya miaka 3. Kwa wazazi wake kila atakapokuwa wana renew visa, na yeye atakuwa wanamfanyia renew ya visa yake. Mtoto pia wazazi wake hawana visa kabisa, baba mfano ni wakimbizi, wana vibali tu vile vya ukimbizi. Mtoto pia akishazaliwa utatakiwa umuombee, utaletewa mafomu, utatakiwa uyajaze, umuombee naye ukimbizi. Kwa hiyo na yeye atapewa document kama mzazi wake, kama ni document kila miezi 3 4, ndio hiyo hiyo. Lakini sasa turudi kwenye swali kuu. Je, mtoto atapataje sasa uraia wa Ujerumani? Kwa Ujerumani mtoto atapata uraia wa Ujerumani endapo mzazi mmojawapo huyo mtoto atakuwa ni uraia wa Ujerumani au ana uraia wa Ujerumani. Namaanisha nini? Namaanisha kwa sababu sio wote Wajerumani ni Wajerumani. Yaani sio wote wenye uraia wa Ujerumani ni Ujerumani. Wengi wana uraia wa Ujerumani lakini wa Tanzania. Naweza kama mtu Mtanzania kama mimi mfano labda niwe na passport ya Kijerumani, kwa hiyo nikijifungua mtoto wangu kama baba yake labda ni Mkenya au ni mnani au ni mnani, kwa hiyo mtoto huyo atapewa uraia wa Ujerumani. Yeah. Au kama mtoto huyo atakuwa baba yake ni Mjerumani by nature, yani kwamba ni Mjerumani mweupe hivi, alafu mtoto akazaliwa mama yake labda Mtanzania kama mimi, kwa hiyo mtoto huyo ndio atapewa na yeye uraia wa Ujerumani kwa sababu baba yake ni Mjerumani. Kwa hiyo lazima ili mtoto apate uraia wa Ujerumani ni lazima mzazi mmojawapo awe na uraia wa Ujerumani. Na uzuri ni kwamba haijalishi mzazi mwingine ana uraia gani. Yaani inahitaji mzazi mmoja tu awe raia, awe na uraia. Sawa, awe namaanisha hivi, aidha mzazi mmoja mfano Mjerumani, alafu mimi Mtanzania, labda na mimi ni mkimbizi, lakini kwa sababu tu baba au kama ni mwanamke ana uraia, inatosha mtoto kupewa uraia.
Na uzuri ni kwamba kwa hiyo mzazi mmoja kama ni raia alafu mwingine sio raia, mtoto akishapewa uraia Ujerumani na huyu mama mtu kama hana hata vibali vya kuishi hapa, labda ni mkimbizi mfano, kwa hiyo mzazi naye atapewa moja kwa moja kibali cha kuishi, hatapewa uraia. Hapana, mtoto ndio atapewa uraia, mama au baba, kwa sababu inaweza ikawa mama Mjerumani, baba mtu labda mkimbizi labda wa Somalia. Kwa hiyo akizaa mtoto, mtoto huyu atapewa uraia Ujerumani, lakini mzazi mmoja ambaye hana uraia Ujerumani, yeye atapewa kibali cha kuishi ambacho ni cha miaka 3. Yeah. Lakini kama wameoana wakaja wakaoana sasa baada ya kupata huyu mtoto, baada ya miaka 2 nafikiri au hiyo mitatu, wanaweza wakifunga ndoa, mwanaume sasa mwanamke anaweza aka apply uraia wa Ujerumani na akapata. Yeah, lakini kwa kesi nyingine kama mama au baba huyo ambaye sio raia akiendelea kufanya kazi miaka kadhaa, naye atapewa uraia wa Ujerumani. Naamini nimeeleweka guys, mambo ni mengi lakini nimejitahidi kusummarize. Anyway, kama hamjanielewa unaweza comment hapo chini nikawaelewesha zaidi kwenye comment. Anyway guys, so mimi sina mengi, naamini nimemjibu Amina swali lake kama ambavyo alivyokuwa ameuliza. Naamini nitakuwa nimemjibu vizuri. Anyway, kama mtu ana swali bado hajaelewa vizuri, unaweza comment hapo chini. Lakini tu kwa kujibu kwa kifupi ni kwamba ukija kuzaa Ujerumani unapata uraia moja kwa moja, mtoto wako anapata uraia? Jibu ni hapana, upate uraia. Utapata uraia tu mzazi mmojawapo wa huyo mtoto akiwa na uraia Ujerumani au akiwa Mjerumani. Yes guys, so mimi sina la ziada mpaka next time. Ila kama una swali comment hapo chini guys, au sio? So mpaka next time, bye bye. Usisahau